CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman ameitaka jamii kuzingatia na kushikamana vyema na matendo mema yanayotokana na miongozo ya hutuba za sala ya Ijumaa ili ziwafae na kupatikana waumini wema wa dini ya Uislamu. Akiwasalimia waumini wa Kiislamu baada ya kuungana nao katika ibada ya sala ya Ijumaa katika Masjidi Lillah Kianga, wilaya ya Magharibi A, Othman amesema kufanya hivyo ndiyo kutainua heshima na daraja kubwa kwa Waislamu na kuifanya Zanzibar kuwa ni pahala penye neema kutokana na kuwepo waumini wema wanaofuata vyema miongozo ya dini yao.
Katika neema kubwa aliyotupa ni fursa ya kuwaidhiwa, ni fursa ya kuelimishwa, ni fursa ya kutanabahishwa. Katufanyia mengi Mwenyezi Mungu ya namna hii, kwa sababu tunaharibikiwa katika kukosa haya, na ndio maana Ijumaa nayo tukapata fungu hili la kuwaidhiwa. Suala letu ni moja tu, kwamba tujiulize na tujitathmini sisi wenyewe, na ndio tutakapo faida kupata faida ya haya tunayoelezwa, kwamba tujiulize baada ya yote haya, jamani, tunafanana na haya yote tuliyopewa? Ni hizi hutuba tunaposomewa tukakumbushwa haya yetu, tukakumbushwa haya mambo, tuyazingatieni na tujitahidi yatufae, na ndio tutakapokuwa Waislamu kweli, ndio tutakapokuwa na heshima, tutakapokuwa na daraja ya kuwa Waislamu. Vinginevyo tutakuwa ni watu na wenzetu. Mwenyezi Mungu katupa utajiri mkubwa huu, lakini hautufai kwa kukosa mazingatio.
Hapa khatibu wa msikiti huo Sheikh Suleiman Hamad Suleiman ameitaka jamii ya Kiislamu kujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu.
Ndugu zangu katika imani, Nabiullah Musa alikata mbuga, maji yamemwishia katika kinywa chake, atamate hamna, akawa anachukua majani ya miti anatafuna, alau apate maji maji matomate, ende na safari zake. Tunajua nchi za Misri, nchi za jangwa na jua kali. Alikwenda na nyanda mpaka alipofika pahala ambapo watu wananywesha wanyama wao maji. Walama warada ma'u Madyana wajada alaiha ummatan minan nasi yaskuna wawajada min dunihim imra'atayn tadhudani. Akaangalia yale mazingira ya watu waliokuwa wananywesha wanyama wao maji, akayaangalia yote, akaona pembezoni kuna vijana wawili wa kike wamekaa chini ya mti na wanyama wao. Akawafuata, akawauliza, vipi nyinyi? Mbona mmekaa hapa? Qala ma khatbukum, ma khatbukuma, vipi nyinyi, mbona mmekaa hapa? Qalata, walisema wale vijana wa kike, la nasqi, sisi hatuendi kunyesha wanyama wetu maji, hata yasdaru riya, mpaka hawa wachungaji wamalize. Sisi ni watoto wa kike, hatuwezi kwenda kuzongana na watoto wa kiume. Ndivyo alivyo sasa hivi hayo.
Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Furkani Mohamed.